Mimi ninaitwa Sifuni Ernest Mchome na niko katika sekta hii ya kilimo, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa taasisi ambayo tunaita COPRA, ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko nchini. Leo nimekuwa nikitembea tembea kidogo katika kujifunza na kuona mambo mbalimbali, na sasa hivi nimefika katika eneo hili ambapo kutana na watu mbalimbali kwa kupata maarifa na ujuzi na mawazo katika masuala mbalimbali ambayo yanaweza pia kunisaidia katika shughuli zangu ninazozifanya na COPRA. Na hapa nilikutana pia na wajasiriamali na kujaribu kuongea nao katika maeneo ambayo wanayafanyia kazi na kuwapa moyo katika eneo lao, kwa sababu katika ujasiriamali ndipo tunapoona manufaa ya Mtanzania, manufaa ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu Watanzania wengi tuko katika kilimo na Watanzania wengi bado tunaamini kwamba kilimo ndio kinaweza kututoa na kilimo ndio uti wa mgongo kama tunavyosema. Na Watanzania wengi pia tunaamini kwamba kilimo hakimwangushi, jembe huwa halimwangushi mtu. Hii tu ndio tunaoamini. Kwa hiyo tunadhani, na mimi mwenyewe ninaamini hivyo, kwamba kilimo ni njia mojawapo ya kututoa sisi Watanzania katika maeneo mbalimbali na kuweza kunyanyua uchumi wetu kama ambavyo tunauona katika dira ya 2050 ambayo inamtaka Mtanzania, inatutarajia tuwe katika uchumi wakati wa juu na uchumi ambao Mtanzania ana kipato cha kutosha kuweza kumudu maisha na masuala mbalimbali ya kawaida katika maisha yake. Korosho kama zao ambalo lipo nchini kwa muda mrefu ni zao ambalo kwa kweli linaendelea kukua na kukomaa katika masuala ya kiuchumi. Na tumeona kwamba kwa sasa korosho inanyanyuka na inafanya vitu vingi, kwa maana kwa mfano katika maeneo ambayo nimepita utaona kwamba korosho inaanza kuzalisha wine, korosho inaanza kuzalisha siagi, korosho inaendelea kuzalisha vitu vingine. Korosho ni biashara ambayo wanaifanya wenzetu katika maeneo yao na ambayo inawapatia kipato ambacho kinawapa manufaa sasa ya kunyanyua familia zao. Kwa hiyo kwa wakulima wale ambao wanashiriki katika eneo hili la korosho, ni jambo ambalo sisi tunaliunga mkono na tunafikiria kwamba wakulima walioko katika eneo hilo sasa wajibidishe ili waweze kuzalisha zaidi na zaidi na zaidi na kuweza kulifikia soko, lakini kuongeza pia thamani, kwa sababu bila kuongeza thamani, thamani ya korosho yenyewe sasa inaanza kuwa, inaweza ikawa na haina manufaa ya kutosha. Lakini pamoja na korosho, nikiwa katika sekta yangu ya nafaka na mazao mchanganyiko, kule unaona pia kuna mazao ambayo yanakuja kwa nguvu na kasi kubwa. Kwa mfano parachichi. Parachichi linaanza kuwa na mwitikio mkubwa na mazao na uzalishaji unaanza kuwa uzalishaji wa mzuri. Lakini unaona pia katika maeneo ya mbaazi, mbaazi pia zinaanza kupata mwitikio mzuri na mbaazi zinaanza kuuzika katika maeneo mbalimbali duniani na mazao mengine na mengine na mengine. Ndio maana nikasema kilimo ndio kitu kikuu ambacho sisi kama Watanzania tunaweza tukakiendeleza na kikaweza kunyanyua maisha ya Watanzania wengi kwa mara moja na kufikia ule uchumi actual tunaoangalia katika dira yetu ya 2050. Sasa kama hivyo ndivyo, ina maana kwamba tuwekeze zaidi katika kilimo, tuwekeze ujuzi wetu katika kilimo, tuanze kuwa na kilimo cha vitendo, tusiongee kile kilimo cha kwenye karatasi. Sasa turudi shambani, turudi kwenye bustani, turudi kwenye vitu mbalimbali ambapo uzalishaji utatokea, kwa sababu kilimo sio kulima tu, ni kulima, kuprocess ama kuchakata na kupeleka sokoni. Na ukipeleka sokoni usipeleke mazao ghafi, peleka mazao ambayo yameongezewa thamani ili uweze kupata kipato kidogo zaidi. Kwa sasa hivi wizara yetu ya kilimo kwa kweli inafanya vizuri sana, na tunachohitaji ni kuendeleza hizi juhudi ambazo tumeziweka ili zisirudi nyuma, tuendelee hapa tulikofika ili tuweze kufika pakubwa zaidi. Na tunaamini kwamba Wizara ya Kilimo ni wizara ambayo ina uwezo kabisa wa kufanya kazi mbalimbali na kuwafikia Watanzania kwa haraka, kuwafikia Watanzania katika maeneo yao na kilimo chao wanachokifanya. Na tunaamini kwamba kazi ambayo inafanyika mpaka sasa ni kazi nzuri kabisa na ambayo inahitaji sasa kuiendeleza ili tusirudi nyuma. Hapa tulikofika tayari tunaanza kupaa. Kilimo kinapaa, kilimo kinafikia zile malengo ambayo tunayatarajia yanaanza kufikiwa polepole, na tunafika mahali ambapo kilimo hiki kinaweza kutunyanyua kwa kiwango kikubwa na ambacho kinatosha.
Kutupeleka katika ile dira yetu ambayo tulikuwa dira yetu ambayo mama ameizindua, dira ambayo itatupeleka katika uchumi ule ambao tunaohitaji, uchumi wa kati wa juu, na ambao Mtanzania atakuwa anafanya mambo mbalimbali ambayo yana uwezo wa kumpatia kipato na kile kipato kimsaidie sasa kunyanyua familia yake na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa ni huo kwamba tuendeleze hapa tulikofika, tusirudi nyuma, tuendelee na yale malengo ambayo tumejiwekea. Tukiweza kuyatimiza basi tutakuwa tumemkomboa Mtanzania kwa kiwango kikubwa.